Tumemtafuta mtu ambaye amefanikiwa kupitia mambo ya spiritual matters. Nilisikia story kwamba ana utajiri na utajiri huo pengine kila mtu atamwachia story na kila mtu atatamani kupata huo utajiri. Ni utajiri ambao anapata pesa kupitia nyoka. Mimi niko naye huyu mrembo anaitwa Tifa. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Nimesikia stori zako kwamba kuna namna ambavyo unapata pesa na kuna namna ambavyo mafanikio yako umeyapata kupitia nyoka. Sasa ningetamani kwanza tumuone huyo nyoka ambaye wewe anakupa utajiri.
Unatamani kumuona nyoka mwenyewe?
Natamani kumuona kwa sababu watu wanaweza wakawa wanasema hao unapata utajiri mwenyewe, wakati naambiwa nimekutafuta sana, lakini ubize wa hapa na pale, hatimaye leo mida ya jioni kabisa umetupa nafasi. Sasa nami ningetamani kusikia kwamba ni kweli na kumshuhudia huyo nyoka kwamba hao anakupa pesa.
Auogope?
Sasa niogope nini? Na nimekuja kuchukua taarifa, tunazipata kokote kule ambazo zilipo.
Basi sawa, sitaki kuchukuliwa movie.
Yani
Kwa sababu nyoka ambapo alipo kuna vitu ambavyo natakiwa nikifika pale niviongee, kwa hiyo sitakiwi kuonekana kwenye kamera.
So ni siri ili nyoka aje hapa.
Ni siri kubwa sana.
So tukizima kamera unaenda kumfuata?
Naenda kumfuata.
Sawa, mimi niko chari, tumuone.
Basi sawa, hamna shida.
Sawa. Anaenda kumfuata nyoka. So tumeambiwa tuzime kamera. So I hope tutamuona huyo nyoka ambaye anasema pesa. Yes bwana, Tifa hapa ameenda kumchukua huyo Tifa, taratibu kwanza. Ngoja kwanza. Kwa huyu ndo zile story ambazo nilikuwa nazisikia. Ngoja kwanza. Wewe ungekaa naye kwanza hapa. Sijazoea vitu kama hivyo Tifa. Kwa hiyo mtazamaji wa Bongo Touch, nilikuwa najua ni masiara, kumbe vitu hivi ni vya kweli. Jamani, kumbe vitu vinawezekana. Tifa. Yani unaweza vipi maybe yani ujasiri wa kumbeba tu?
Mi ujasiri ninao, kusema ukweli wa Mungu, kwa sababu ni historia ndefu sana kuhusu nyoka. Kwa hiyo ujasiri ninao, mwanzo nilikuwa naogopa, ila sasa hivi ujasiri ninao.
Okay, sawa. Na kwa nini wakati unaenda kumchukua kuna vitu ambavyo vilitakiwa vifanyike? Unajua kidogo moyo wangu una hofu pia.
Hamna, usiwe na hofu. Wakati naenda kumchukua kwenye chumba ambacho nilitakiwa nimuweke pale, ni chumba cha siri ambacho hakitakiwi mtu yote kujua kilichopo ndani kwenye hicho chumba.
Sawa. Kwa hiyo hapo hana shida huyu kwa sababu wewe upo.
Hana shida yoyote. Na wala sio mkorofi. Angekuwa mkorofi nisingeweza kumshika. Huyu ni nyoka wa pesa. Kwa hiyo namuogopaje sasa? Siwezi kumwogopa.